Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Snashtz hapa. Bwana, ukisikiza vizuri utagundua kwamba sauti haiko poa na ni kwa sababu ya mafua. Hiki ni kitu ambacho kimenitesa sana. Jana kulikuwa na kitu muhimu sana nikashindwa kabisa kuongea kwa sababu ya hiki kifua na mafua nini. Lakini nikasema hapana, hizi ni habari ambazo natakiwa nikupe pasipo kuchelewa. Kama ambavyo unajua duniani kote tarehe 17 jana Samsung wamezindua simu yao mpya Samsung Galaxy S24, 24 Plus na 24 Ultra. Na of course kwa hapa Tanzania event hiyo imefanyika Dar es Salaam Johari Rotana pale ambapo kulikuwa na influencers watatu, moja wapo ni mimi, alikuwapo Ose na alikuwapo pia Fahadi. Kwa hiyo sisi ndio influencers ambao tumechaguliwa kwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa habari zote kuhusiana na Samsung Galaxy S24. Bado simu haijatoka Tanzania, haipo, ilikuwepo tu pale piece kadhaa kwa ajili ya kuonyesha watu wakapata nafasi ya kuziona nini. Kwa hiyo hata sisi wenyewe bado hazijatufikia katika mikono yetu, lakini zikifika nitakuja kukupa review, tutafanya unboxing na mambo yote, na Ose na Fahad watakupa habari nzuri kuhusiana na picha ambazo quality yake inapatikana katika Samsung Galaxy S24 Ultra na 24 Plus. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa impressions zangu. Of course nilikuwa pale nikaona event ilivyoenda, jinsi ambavyo Samsung wameintroduce vitu vitatu vikubwa ambavyo vipo sasa hivi katika simu mpya ambapo utapata nafasi ya kuexperience. Kwanza ni bodi. Bodi ya Samsung Galaxy S24 Ultra haijatofautiana design yake na S23 Ultra. Ila sasa S24 Ultra ina, I mean S24, S24 Plus pamoja na Ultra zimewekewa titanium, imewekewa material ya titanium kwa maana ya kwamba sasa hivi bodi yake itakuwa ngumu sana. Lakini pia hata ukienda katika kioo, back glass mbele na nyuma ni Corning Gorilla Glass Armor. Sio Corning Gorilla Glass Victus ama ya kwanza ya pili, hapana. Sasa hivi imekuwa ni Corning Gorilla Glass Armor ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo kile kioo sio rahisi kukuanguka, lakini pia sio rahisi kuchunika. Najua watu wengi wapenzi wa Samsung wanatumia Samsung zao kwa kutumia cover, kuvalisha makava nini. Sasa hivi usiwe na shaka, ukiwa na Samsung Galaxy S24 una uwezo wa kutumia pasipo kuweka cover na simu bado ikaendelea kwa imara. Ila sasa ukienda katika Samsung Galaxy S24 Ultra, obvious ina kamera zile zile ambazo zilikuwepo, idadi ya cameras. Lakini sasa kikubwa ambacho amekifanya Samsung this time ni katika upande wa telephoto. Bwana, kamera ya telephoto kwanza ina option mbili. Ina 5x ambayo ni 5 times, ambapo 5 times optical lens una zoom mbali, lakini pia ina 10x optical quality zoom. Una zoom mara 10 zaidi, lakini bado inaendelea kukupa quality ile ile. Wakati ile event inaendelea, Samsung wakaonyesha kwamba influencer ambayo amemtumia duniani Samsung kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wa mambo ambayo yapo katika Samsung Galaxy S24 Ultra ni content creator Mr Beast. Mr Beast ni moja kati ya content creator maarufu sana. Mr Beast alichofanya, amechukua ile simu, amenyanyuliwa juu, alafu and then akaanza kutesti kupiga picha ambayo iko chini kwa kutumia kamera ya telephoto na bado akapata quality ile ile. Bana, sitamani kusubiri kupata experience ya hiki kitu. Samsung mapema mnipe hizo simu jamani, kwa ajili ya kufanya review na mambo mengine. Hiko ni moja kati ya kitu ambacho kipo, lakini kingine ambacho kipo sasa hivi ni Galaxy AI. Hii ni AI ambayo ni so powerful kwa upande wa Samsung kwa sababu kwanza just imagine kuna uwezo wa kutranslate lugha yoyote. Yaani kwa mfano wewe ni Mtanzania, una chat na mtu ambaye yuko China, unaweza ukatype tu Kiswahili kule akapata kwa mfumo ule wa Kichina. Moja kati ya kitu kizuri sana. Na Galaxy AI inafanya vitu vingi, nitakuja kukuambia katika review. Though simu ukiangalia katika upande wa body sasa, S24, S24 Plus, bodi yake ni kama bodi ya S23 jinsi ambavyo imekaa round corners, lakini sasa hii imekuwa ni nyembamba zaidi na mayai. Wakati tuko pale mbele influencers, kila mtu alipewa simu yake kwa kuishika. Ose akashika S24 Ultra, Fahad akashika S24 Plus, mimi nikashika S24. Of course S24 ile ukiishika rafiki yangu kadogodogo imezidi kuwa nyembamba zaidi. Na kama ni mtu ambaye unahitaji Galaxy S24 mapema zaidi, unao nafasi ya kupreorder sasa hivi katika maduka yote ya Samsung Tanzania nzima. Popote pale katika duka la Samsung, ingia, sema unahitaji kupreorder Samsung Galaxy S24. Bana, moja kati ya kitu kizuri sana ukiwa wa kwanza kumiliki hii simu. Mengi nitakwambia baada ya kufanya review na unboxing. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Lakini katika upande wa design ya body ni simple, Vile vile tu kuna power button, volume button, inakuja na port ya type C. Ukienda katika Galaxy S24 Ultra kuna peni kama kawaida ambapo ipo katika S23 Ultra. Kwa hiyo of course mengi nitakwambia baada ya kushika hii simu. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa na hope pia sauti itakuwa imefunguka vizuri kabisa.